Gavana wa mkoa wa Kivu Kusini Profesa Jean-Jacques Purusi ametangaza rasmi kufunguliwa tena kwa shule zote katika mji wa Uvira, ikiwa ni hatua muhimu kuelekea kurejea kwa hali ya kawaida baada ya changamoto za kiusalama zilizokumba eneo hilo. Katika hafla hiyo, gavana aliwapokea zaidi ya walimu 65 waliorejea kutoka Burundi ili kuanza tena kazi zao kufuatia kuondoka kwa waasi wa M23 AFC. Urejeo wao unalenga kuhakikisha shughuli za masomo zinaendelea bila vikwazo na wanafunzi wanapata elimu kwa utulivu. Purusi alimshukuru Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi kwa juhudi zake katika kurejesha amani na usalama katika eneo hilo. Aidha, aliwahimiza wakazi wa Uvira kuishi kwa umoja na mshikamano, kuepuka ukabila na kushirikiana kwa karibu na vyombo vya usalama ili kudumisha utulivu uliopo. Kufunguliwa tena kwa shule kunatazamwa kama ishara ya kuanza kwa urejeshwaji wa shughuli za kijamii na kiuchumi katika mji wa Uvira.
Remercions le président de la République, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, qui a aussi mené des efforts de plaidoyer, qui a appuyé nos forces de défense et de sécurité pour que la paix, la sécurité, la stabilité reviennent, pas sans lesquelles on ne serait pas là aujourd'hui. Maintenant, on peut que remercier aussi le président de la République sœur du Burundi, Évariste Ndayishimiye. Nous remercions aussi la population burundaise qui a fait tout ce qu'il fallait faire pour bien nous accueillir là-bas, accueillir nos enseignants, nos élèves. Et nous sommes contents que grâce à l'accueil chaleureux que nos enseignants ont reçu là-bas aujourd'hui, ils peuvent rentrer pour commencer. Maintenant, la paix est revenue. Le président Tshisekedi a promis de ramener la paix ici. La paix est revenue. Nous avons récupéré Uvira. Aujourd'hui, nous ouvrons solennellement toutes les écoles d'Uvira.
Licha ya kuondoka kwa waasi wa AFC M23 mjini Uvira, hali ya hofu na taharuki inaendelea kutanda kufuatia matukio ya ukatili inayoripotiwa kutekelezwa na watu wenye silaha. Kwa mujibu wa vyanzo vya ndani, usiku wa kuamkia leo Februari 6, mkazi mmoja ajulikanaye kwa jina la Walasa aliuawa kwa risasi baada ya kuporwa simu yake. Siku hiyo hiyo, Bwana Makundu Manzenze na mwanaye, wakazi wa kata ya Kasenga, walidaiwa kutekwa nyara na watu waliovaa sare za kijeshi wakiwa na silaha. Baada ya matukio hayo, watu hao walijielekeza kusikojulikana hadi kwa sasa. Hatima ya waliotekwa haijafahamika. Matukio haya yamezua sitofahamu miongoni mwa wakazi, baadhi yao wakionyesha kupoteza imani kwa vikosi vinavyodhibiti mji huo. Wananchi wanasema wamechoshwa na hali ya vita vinavyoendelea kusababisha vifo, majeruhi, uporaji wa mali, kudorora kwa shughuli za kiuchumi na kuongezeka kwa idadi ya wakimbizi wa ndani na nje wanaoishi katika mazingira magumu bila huduma muhimu kama chakula, makazi na matibabu. Kutokana na hali hiyo, vuguvugu la kiraia mjini Uvira limezitaka mamlaka husika kuingilia kati haraka ili kuhakikisha waliotekwa wanaachwa bila masharti na vitendo vya ukatili vinakomeshwa moja kwa moja. Kwa upande mwingine, baadhi ya wakazi wanadai kuwa huenda vitendo hivyo vinahusishwa na watu wanaopinga uwepo wa makundi ya Wazalendo na FARDC mjini Uvira. Wametoa wito kwa viongozi kuchukua tahadhari na hatua za dharura ili kuimarisha ulinzi na usalama wa raia.
Asante sana ndugu mtangazaji, asante, tunashukuru. Kusema ukweli, sisi ni wananchi, ni raia. Kwa sasa tuko katika maeneo ya ukimbizini. Swali ni kwamba kwa sasa hali ya usalama Uvira, ndio tunajua wakati wa vita kuna hali nyingi, kuna hali za sheria zimepungua pungua, kuna kuwaka na utovu wa usalama, na Uvira ni eneo ambalo adui alikuwa tayari ametawala, ameweka serikali yake mizizi kuanzia serikali ya chini ya mitaa mpaka serikali kuu yao walikuwa wameshajiandaa. Kwa hiyo ninachoamini ni kwamba kuweka usalama sehemu sio kazi ndogo, na inaomba ushirikiano wa wananchi na serikali ambayo husika ili kuleta usalama kwa pamoja. Cha pili, kitu ambacho naweza omba, nasikia jeshi la polisi ndio limefikafika Uvira, basi tunaomba kuwe usalama na hali ya sheria. Tunaomba, maoni yangu zaidi ni kuomba serikali iweke jitihada za kuweka usalama Uvira, wafungue mahakama, wale ambao wataonekana wako na makosa waende mahakamani washtakiwe, ili mahakama yenyewe sheria ifanye ichukue mkondo wake, sio kuwa nakamata watu ovyo ovyo, huyo anakamatiwa, huyo anakamatiwa, watu kupotea. Ile itaonekana kama usalama, serikali haijadhibiti usalama. Na ndugu zetu wazalendo tunajua wao ni watu wa kujitolea, walijitolea kwa ajili ya uhuru na usalama. Kwa hiyo na wao wachukue nafasi yao ya kujua kama waliingia ni kwa sababu ya kutetea watu na kulinda watu. Wafanye kazi ya ulinzi vizuri na walinde watu ili usalama urudi na sisi turudi katika manyumba yetu. Asante, asante sana, nashukuru.
Uratibu wa asasi za kiraia mkoa wa Kivu Kaskazini umeeleza hali ya kutisha ya usalama, ukibaini kuwa angalau raia 62 wameuawa tangu mwanzo wa mwaka na waasi wanaodaiwa kuwa wa kundi la ADF NALU katika maeneo ya Beni na Lubero. Kwa mujibu wa takwimu zilizokusanywa, eneo la Lubero ndilo linaloathirika zaidi likiwa na vifo 52 huku watu 10 wakiuawa katika eneo la Beni. Mbali na vifo hivyo, mashambulizi hayo yamesababisha uharibifu mkubwa wa mali kwa lengo la kudhoofisha uchumi wa maeneo husika. Ripoti hiyo inataja kuchoma moto kwa kituo kimoja cha afya, maduka 67 na nyumba 10, pikipiki 23 kuteketezwa pamoja na kuharibiwa kwa eneo la mikutano la kiongozi wa jiji. Mashambulizi hayo ya mara kwa mara yamesababisha maelfu ya familia kuyahama makazi yao. Watu wao kwa sasa wanaishi katika mazingira magumu ya kibinadamu, wakikosa huduma muhimu kama chakula, malazi na matibabu. Hofu inayoendelea imesababisha baadhi ya vijiji kuachwa kabisa, huku wakazi wakishindwa kurejea kutokana na hatari kubwa ya kiusalama. Kutokana na kile kinachoonekana kama kushindwa kwa mikakati ya sasa ya usalama kukomesha mashambulizi ya ADF NALU, asasi za kiraia zimetoa mapendekezo matatu kwa serikali kuu: kuimarisha uwezo wa operesheni wa FARDC kwa kuongeza askari na vifaa vya kijeshi katika maeneo husika, kutathmini upya operesheni za pamoja za FARDC na UPDF ili kubaini ufanisi wake katika kukabiliana na ngome za ADF NALU, kutoa msaada wa haraka wa kibinadamu kwa waathirika wa mashambulizi na familia zilizolazimika kuyahama makazi yao.